Na tumekuja hapa kwa ajili ya kupanda miti katika eneo la chanzo cha maji ambalo liko ndani ya hifadhi ya mita 60.
Majirani, tunaomba ndoo, kama mna ndoo tunaomba tutachota maji mtoni pale. Tunaombeni ndoo majirani. Marafiki zetu tunaombeni ndoo jamani.
Eneo hili ni kati ya maeneo ambayo yalikuwa yako kwenye uhatarishi
Tunaomba ndoo tutawarudishia. Majirani, tunaomba ndoo, tusaidie ndoo kidogo, tutachotea maji pale mtoni tuwaletea.
wa kuvamiwa au wa kuharibiwa
Mbona hamuonyeshi upendo? Baba, tunaomba ndoo hapo.
au wa kufanyika shughuli za kibinadamu ikiwemo ujenzi wa makazi.
Majirani, tunaomba ndoo tutarudisha bwana.
Na tumeona basi ni vizuri
Tuweze kuchotea maji tuwekee miti.
sisi kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani wa eneo hili
Mabinti wa sasa tunaomba ndoo.
na uongozi wa halmashauri ya wilaya. Kama mnavyojua tulikuwa leo hapa na mfano na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia alitaka kuja hapa, lakini ameshikwa na shughuli hiyo.
Njoro bora na huku utakuja watu wana amkeni basi tuwekee hata ndoo tutachota maji wenyewe.
Kwa hiyo hili ni jambo la wote na wananchi wenyewe wameshiriki. Tumekuja
Tunaomba ndoo majirani. Safi, tunaomba ndoo.
kuhuisha uoto wa asili wa chanzo cha Njoro ya Dogo.
Wanjoro tunaomba ndoo.
Na zoezi hili ni endelevu, linafanyika kwenye maeneo mengi.
Sisi zile ndoo kwa yule binti pale.
Tumeshaendelea kufanya kwa mto Rau kwa maana ya manispaa ya Moshi, lakini tumefanya zoezi kama hili pia kwenye mto Ngarenaro Arusha, na tunaendelea maeneo mbalimbali.
Majirani tunaomba ndoo. Tuchotea maji tutawarudishia. Nyinyi msiri nyinyi wenyewe mtarudisha ndoo zenu. Tunaomba ndoo sasa.
Tumeanza katika maeneo ambayo tunadhani yana uhatarishi zaidi ya kuvamiwa, lakini kadri tunavyoenda tutaenda kwenye maeneo mengi zaidi. Maeneo mengi ambayo yaliyopo ndani ya vyanzo vya maji au niseme vyanzo vya maji ni pamoja na mito, chemchem na kadhalika. Zinatirisha maji. Maeneo mengine yanapita kwenye makazi, kwenye maeneo ambayo ni ya miji. Na unajua watu mijini wanapenda sana, tunapenda sana ardhi ni haba siku zote mjini. Kwa hiyo watu kunakuwa na uhatarishi zaidi wa shughuli za makazi, kwa mfano kuathiri vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunachokifanya, hatua ya kwanza tunaweka zile alama zetu za mipaka ili watu wafahamu mapema kwamba mwisho wa eneo la hifadhi ni hapa.
Niombe
Kwa hiyo tumeanza kwa mfano kwa maeneo ambayo bado yako wazi kwa mijini.
niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutoa fursa ya vijana wawili katika shirika Mtoto Kwako wanakwenda kuchukua mashine ambayo itawashwa hapo na itavuta maji kumwagia hii miti.
Alafu baadaye tutaendelea kushughulikiana na kwa wale ambao tayari wameshafanya maendelezo kwenye maeneo hayo. Lakini kwanza tunayawahi yale ambayo yako wazi ili nayo tusiyapoteze. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea na bodi ya maji Pangani, bonde la Pangani ni pamoja na kuanza kuweka alama za beacons, lakini kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kwenye yale maeneo ambayo hayajavamiwa, lakini wale ambao pia wanaishi kwenye maeneo karibu ni kuwaelekeza namna gani bora ya kuishi karibu na vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na kupanda miti.
Karibu sana diwani, kupitia mkurugenzi bodi ya maji bonde la Pangani Mr. Steven Mgulwe kwa utashi wako. Lakini kuna mabegi ya mama hawa. Wakati tumewahi pale, niliambiwa kwamba kwenye mabegi yao zao tunaomba baadhi vilivyowekwa basi wapewe.
Wananchi wanaruhusiwa, mfano akapanda miti baadaye akamruhusu kuvuna. Kuna vitu vinaruhusiwa kufanyika, lakini kwa hiyo kwenye maeneo ambayo yako wazi tunaelekezana namna gani ya kuishi vyema kando kando ya vyanzo, lakini pia tutaendelea kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa wabishi au watakuwa wanatekeleza shughuli zao kinyume na utaratibu wa sheria.
Hawa mama wako watatu wanne wana mabegi, si yamewekwa wapi? Basi kuna baadhi ya vitu vimewekwa na Injinia Rafa, tunakuomba kwa wamama ili waweze kuviangalia wajue kama ni vya kwao. Asante sana, naona tangazo hilo limeenda vizuri. Mheshimiwa Diwani ukiongozana na